Crazy Rocket now available on PMBet.
Yanga 1-0 Stephane Aziz Ki. Tuanze na lipi hapo?
Yaani hapa mimi sielewi. Si tuanze na top scorer. Yaani kwamba huyu mfungaji bora ambapo tunaambiwa hatuna striker. Sijui nianzie kwamba labda wanavyosema kigoli kimoja, wao wamepata mawili lakini mawili yao yamekuwa sare. Sijui nianzie wapi?
Yaani haujui.
Yaani wewe ndio uniambie.
Hebu tuanzie hapa kwenye goli moja, mchezo ulikuwaje?
Hebu niambie mimi ni game ilikuwa nzuri. Japo pitch ilikuwa hairuhusu sana lakini game ilikuwa nzuri. Na mwalimu ameanza na wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye pitch ya aina hii. Japo washabiki wengi hawakuwa wamepata maarifa mapema ya kwa nini mwalimu ameanza na kikosi cha namna hii, lakini kitu kikubwa ni kwamba pitch kama hizi za mikoani zinahitaji watu kama kina Babukaji. Pale ambapo unawakosa kina Khalid Aucho, utawakosa wakina Yao Kouassi, utawakosa kina Joyce wa Malisa Mtambala, utakuwa na watu ambao wamezoea pichi za mikoani na wana uwezo wa kuzitumikia vyema. Kwa hiyo kilikuwa kitu kikubwa baada ya Madunduka kutoa sare ya 2-2. Unajua baada ya Madunduka kutoa sare, nini kinachofuata? Ni alama tatu. Lakini kama wangekuwa wameshinda, kingekuwa kinachofuata ni sisi kushinda zaidi. Unajua yani lazima iwe hivyo.
Kumbe yani mnaamua wakishinda nyewe mnashinda zaidi,
Yani kama Madunduka wangekuwa wameshinda, sisi tungeshinda zaidi. Ila kwa sababu Madunduka wametoa sare, kinachofuatia sisi kwetu kitu muhimu ni ushindi. Na Mwenyezi Mungu amebariki, tumepata ushindi wa goli 1-0, na goli limefungwa na mtu muhimu ambaye anaenda kuongeza idadi ya magoli. Unajua Stephane Aziz Ki Magician, kwa namna ambavyo alikuwa anazungumzwa kwenye misimu miwili iliyopita, baada ya msimu wa mwaka jana kuwa hakuwa na kiwango yani kile ambacho watu walikitarajia kwa asilimia 100, lakini chini ya mwalimu Gamondi kila anachokifanya kinakubali, kila anachokifanya kina kliki. Bonge moja la faulo mita takriban 27 mpaka 30, goalkeeper anasogea mbele, inapigwa chuma kwenye nyavu ndogo za juu, chuma inakubali. Kwa hiyo Aziz Ki mwaka huu yuko kwenye moto kweli kweli,
na akanyosha kama nyingine mbili, kipa akaziona.
na bado naweza nikasema msimu huu kwenye watu ambao watagombania MVP wa msimu, yani msishangae akawa Aziz Ki, Pacome na Max, hiyo ni wote wakawatoka Yanga.
Yani watatu wale wa mwisho ya fainali.
Yani ule utatu ambao unagombania tuzo ya mchezaji bora wa msimu, Aziz Ki, Pacome, hao lazima wawili wawepo. Max Nzengeli kulingana na kiwango chake kwa namna ambavyo kinaendelea, usishangae na yeye akawepo kwenye ule utatu mtakatifu wa wanaogombania MVP bora wa msimu.
Mechi za hivi karibuni watu wamekuwa kama wanasema amedrop hivi mzee wa kuchomekea Max Mpia Nzengeli.
Bado haja drop kwa kiwango hicho ambacho watu wanamaanisha. Unajua mimi labda anaona kwa jicho la tofauti. Mchezaji anacheza dakika zote 90 na mwalimu bado anamwamini, aoni ambapo anakosea, labda kama kuna sehemu ambapo alikuwa na uwezo wa kuscore vimepungua, lakini kwenye kuiondoa timu chini, kuichezesha, kufanya pressing, kunyang'anya, kupiga pasi zilizo sahihi, zote Max Nzengeli anafanya na anazifanya kwa asilimia 100. Kitu ambacho kilikuwa ni extra pale ambapo hatukutegemea kwamba Max atakuwa anafunga kwa kiwango kikubwa kama ambavyo Azizi sasa hivi anatusurprise, anaweka vile ambavyo watu walikuwa hawajategemea. Kwa hiyo sisi kwetu tunaona watu ambao tunajua boli, majukumu yake mama ambayo tunasema amekabidhiwa na mwalimu anayakamilisha. Si hatuoni kwamba amedrop, sisi tunaona anafanya kazi yake kiwanjani kwa asilimia 100. Ambaye anaona amedrop, labda tumuulize yeye mchezaji wake, kwa sababu wapo ambao wamepewa majukumu mama na hawayatekelezi.
Nani amepewa majukumu mama na atekeleze?
Wanteleza.
Kuna mtu anaitwa Wanteleza.
Wenyewe hamjamuona Wanteleza.
Nani?
Katemea hapa hii watu wanamalizia. Kila siku akitaka kudaka katemea hapa watu wanamalizia.
Kaka Ayubu.
Juzi tu wa idadi hapa wameshindwa wenyewe.
Kaka Ayubu.
Casablanca, mimi niliwaambia yule golikipa kama yule sio kumfananisha na Manyanda wa nchi hii. Yaani yule sio kumfananisha na Aishi Manula, yule sio kumfananisha na Jiji. Tena Diarra nisimtaje maana mbali sana hiyo dunia nyingine.
Yaani wameachana mbali sana na Diarra.
We.
Mbaya mno. Huyu Ayub Black Red.
Yaani Diarra kwenye nchi hakuna hata kumkompea naye. Yaani wewe ukitaka kuanza kutaja magolikipa, Diarra muondoe.
Mtoe.
Yaani Diarra mtoe. Alafu anza sasa kutaja hao magolikipa wako ambao unaweza yani huyo yani huyo mtoe.
Huyo mlete baadaye.
Yaani wewe huyo mtoe. Wewe sasa unataka kufananisha sasa, anza kufananisha Aishi Manula, Ayubu, sijui akina wale nani hao mikoani mikoani hawa, tajeni hawa pana hawa.
Usimjumuishe. Pembeni na kiti chake pembeni. Nobo hawa. Bora naye
Yani hao jaribisheni, fananisheni. Hapo Diarra wewe achana naye kabisa. Yaani Diarra atabishana na kina Son Beka, ataenda kubishana huko kina Manuel Neuer, sijui nani. Huko mbali sana.
Kwa hiyo Wanteleza hatimizi majukumu yake. Sasa yule Wanteleza ndio mumzungumze, sio mumzungumze Max Nzengeli. Yaani Nzengeli majukumu yake anayakamilisha vizuri. Labda tu kile kitu extra ambacho mnataka cha kuofa zaidi, labda kwamba anafunga sana.
Anafunga.
Ehe. Sasa yale ni extra, lakini yule ni winga midfield ambaye atakuwa aweke pasi sahihi, afanye pressing ya hali ya juu, awe ananyang'anya mipira vizuri, awe anapiga pasi zilizo sahihi, timu ikiwa inacheza iwe salama, na Max anafanya. Kwa hiyo mimi sione ambapo amedrop. Mimi naona mchezaji anacheza vizuri na anakamilisha majukumu yake kiwanjani. Ndio maana unamuona Gamondi, yani anaweza kang'ang'ana kufanya sabu wewe, lakini yule bwana mkubwa bado yupo.
Bado yumo ndani na anamaliza.
Yaani lazima.
Kuna mtu alikuwa ananiambia kilichokuwa kinaendelea pale Chamazi, nyie mlikuwa mnashuhudia magoli yenu 10. Yaani nyie mlikuwa mnayangalia magoli yenu.
Yaani wewe hujaelewa. Wale ma ex zetu. Wewe wale ex zetu, yani kulikuwa na ex wa goli 5 na ex wa goli 5. Sasa tukaangalia kati ya ex wetu yupi ambaye anafaa kumrudia. Ma ex wote nao wameshindwana, yani wote nao wametoa sare. Hatujui yupi tunamrudia. Kwa Madunduka na ndugu zetu wote ni sawa tu sasa.
Wote?
Wote ni sawa tu.
Na ametoka mbili bwana.
Yaani Madunduka, KMC, JKT Tanzania, wale Asas ya Djibouti, wote ni sawa tu, wote ni sawa tu, wote ni sawa tu. Sio ni utofauti wao.
Huoni tofauti. Unaona kawaida.
Na bado haijaisha. Yaani nikwambie msimu bado haijaisha. Pale hawajamaliza. Mimi nikwambie kuna mateso ambayo sisi tuliwahi kuyapitia. Tulipitia mateso ambayo hatukuwa na tajiri. Tulikuwa tunapitia mateso ambayo yani tunachangishana, yani tunahangaika. Lakini wenzetu bado hawajapitia yale matatizo. Tunataka watu wapitie kwa 100%. Tunataka wapitie kwa asilimia mia moja.
Yaani mnataka wateseke.
Yaani sisi tunataka mateso haya ambayo unayaona. Bado tunataka mateso makubwa zaidi ya hayo unayaona hapa. Hayo mateso ya Chamazi haya. Ule uwanja si unauona ulikuwa na ukataa. Saizi unauona saizi unavyofanya majukumu yake vizuri.
Saizi ndio
Sasa wajenge uwanja wao, kwa sababu mpaka sasa Benjamin Mkapa ishafungwa na Mama Samia, ile shamba la bibi lishafungwa, mpaka viwanja vitengenezwe vikae sawa sawa. Ile bilioni 30 ile ya mama ifanye kazi. Hasa Madunduka achague kiwanja cha kwenda, waende hata huko na Mungu akacheze huko mikoani. Poa poa.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.